Tunajifunza jinsi mitindo ya maisha inavyoathiri afya zetu. Mtindo wa maisha, yale ufanyayo kila siku, jinsi unavyoyafanya, nini kinatokea ukifanya. Afya tunayoizungumzia ni kwa ujumla wake, kile kinachokusababisha usiwe na uzima tele. Tumetembelea katika bustani ya Edeni, katika ulimwengu usiokuwa na dhambi. Leo tunaanza ndani ya bustani ya Edeni wanapotolewa nje. Tangazo la kwanza, mkutano wa kwanza anaofanya Mungu na viumbe wake, anazungumza kuhusu chakula. Baada ya uumbaji, ameshamkabidhi vyote, alizungumza juu ya chakula. Hata ukiendelea mbele na safari, utaona katika njia zote, yani chochote kinachotokea wakati wa Nuhu, wanatoka kwenye safina, Mungu anazungumzia kuhusu chakula. Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, watatembelea jangwani, Mungu anashughulika na chakula chao. Mungu anajali kile unachokula. Mungu anajihusisha sana na kile kinachoingia ndani mwako, kuanzia alivyokuumba mpaka baada ya ulimwengu wa dhambi. Katika Mwanzo 3 mstari wa 18 sehemu ya pili, tena Mungu akasema. Yako mengi wanayosema wanasayansi, lakini katika mikutano hii tutaangalia tu yale ambayo Mungu amesema, kwa sababu yeye ndo aliyetuumba, yeye ndo anayejua kaweka nini wapi, yeye ndo anayejua kwa nini hiki kiwe mahali fulani. Kwa hiyo tutamwangalia sana na tutamsikiliza, na tuko kwenye kutafakari. Mungu alisema hivyo, kwa nini? Na tusipofanya inakuwaje? Kwa hiyo katika Mwanzo 3:18 sehemu ya pili anasema mtakula mboga za kondeni. Turudi tena kwa mwalimu wa Kiswahili. Mwalimu wa Kiswahili atatuambia kwamba unapoambiwa mtakula mboga za kondeni, mboga za kondeni zitakuwa ni mboga zimepikwa au zitakuwa ni mboga mbichi? Halo? Naomba tuzungumze. Mboga za kondeni. Tayari Mungu alikuwa ameshaumba moto. Kulikuwa na moto. Kwa basi tutaziangalia kwa muktadha huo huo katika ulimwengu usio na moto. Tutaangalia mboga mbichi katika ulimwengu usiokuwa na moto. Mboga za kondeni nazo tutazigawa katika mafungu makubwa matatu. Zile tunazozipika kawaida kama mboga, mchicha, mnavu, kisamvu, tutaangalia kabichi, tutaangalia figiri, tutaangalia hizo zote tunazozipika kawaida ambazo tumezizoea, ndizo tutaziangalia, lakini katika ubichi wake. Na kisha tutaangalia mboga viungo. Kuna vile ambavyo huwa tunachukua vijani vyake kidogo, na wakati mwingine tunavipaka kwenye nyama, tunataka nyama iwe na harufu, kitu kama giligilani, mint, kuna celery, kuna majani fulani hivi ambayo harufu yake iko kali kidogo, zinatumika zaidi kwenye madawa, inategemea zenyewe zinaonekana ziko na vitu fulani zaidi kuliko vingine ambavyo kwavyo vinatusaidia kwetu katika tiba. Lakini tukumbuke kwamba ulimwengu wetu ambao tuko nao sasa, ulimwengu ambao tumeshahama katika ulimwengu usiokuwa na kifo, usiokuwa na saratani. Sasa tuko kwenye ulimwengu wa saratani, tuko kwenye ulimwengu wa kisukari, tuko kwenye ulimwengu wa mapungufu ya damu mwilini. Tumeingia kwenye ulimwengu baada ya dhambi, ulimwengu wa magonjwa ya upungufu wa kinga. Tuko kwenye ulimwengu uliojaa germs, bacteria na virus. Tuko kwenye ulimwengu wa kifo.
Isipokuwa ni hiki, ni kile kitakuchukua. Tunataka tuipate sababu kwa nini hiki chakula kikaunganishwa kwetu baada ya dhambi, baada ya anguko, baada ya kifo kujitangaza, baada ya dhambi. Kwa nini hatukupewa mwanzo? Kwa nini kije kwetu sasa? Kwa tafakari kubwa tunataka kuangalia mtakula mboga za kondeni ina maana gani? Tutaangazia pia kwenye majani ya miti ya matunda. Majani ya miti ya matunda, kwamba sehemu hizi tatu zinatuhusu katika ulimwengu tulio nao sasa. Tutumieje haya majani ya kondeni? Tuyatumieje katika ulimwengu wetu ambao sasa umelemewa? Cha kwanza, haya majani yote tunayoongelea, haya majani ni alkaline. Kile kitu tunachokiita kuhusu alkalinity ya mwili wako, naomba nikizungumzie kwa upana kidogo. Mtoto mdogo anapozaliwa, pH ya damu yake, ndani ya damu yake, na wewe kwa mchunguzi kidogo, unapokwenda hospitali ukipimwa, wakichukua damu, wakiangalia, nasema naumwa na homa na hiki mitoki, nasikia hiki, wakaamua kuchukua vipimo. Wanapopima, cha kwanza wanathibitisha kile ulichosema. Wanaangalia askari wa kinga wako. Askari wakiwa wengi zaidi kuliko inavyotakikana, ina maana hapa ni kweli kuna mashambulizi. Lakini askari wakiwa kidogo zaidi kuliko wanavyotakikana, wanasema aisee, huyu jamaa amepata shida kwa muda mrefu na si ajabu hajui, kinga yake iko chini. Jamaa wametandikwa tandikwa mpaka sasa kinga imelemewa. Wanajaribu namna ya kuangalia. Ndio maana kuna neno upungufu wa kinga mwilini, ni kwamba wanaangalia, wanathibitisha unachokisema. Ninasikia kuumwa, najisikia kuchoka, natoka jasho sana, ninakuwa na homa, vichwa vinauma. Hayo unayosema sio ugonjwa. Hayo unayosema ni dalili za huo ugonjwa. Kwa wao wanapochukua kipimo sasa wanaangalia, kweli hapa kuna kitu, hebu tuchukue vipimo zaidi. Katika vitu vingine watakapoangalia, utaona kuna neno limeandikwa pH. Liangalie vizuri sana. Mtoto mdogo anapozaliwa, pH yake inakuwa ni 7.35, 7.45, hapo katikati. Na hiyo ni scale, ni range. Kipimo hicho cha pH kinaanzia 0 mpaka 14. 7 ni neutral. Kutoka 0 mpaka 6.9, hiyo ndio acidity tunayoizungumzia. Na kutoka 7 ni neutral. 7.1 mpaka 14 ni alkaline. Kwa hiyo ikiwa tuko 7 na mtoto pH yake iko 7.35, 7.45, ina maana yuko slightly alkaline. Yuko upande huu zaidi, mwanzoni tu hapa. Lakini sasa vyakula vingi tunavyokula vyenyewe viko acidic. Kwa vinarudisha, vinasababisha mfumo ufanye kazi ya ziada kupambana ili ukurudishe huku unakotakikana kwenda. Mazingira tunayoishi, wakati mwingine maji tunayokunywa yana 7. Ukiangalia pH kwenye maji, chupa za maji zinakuonyesha kwamba ana pH ya hiki, ana pH ya hiki. Ukiangalia vizuri chupa nyingi utaona zina 7.0. Hasa sawa una 7.0. Na wewe unatakiwa ujivute kidogo uende kwenye 7.35, 7.45. Hili somo hautalielewa vizuri sana, lakini utalielewa kwa muktadha wa namna hii. Mboga na matunda na vyakula vya mimea viko zaidi kwenye pH ya alkalinity. Hicho ndicho tunachosema alkaline. Na vikiwa katika ubichi wake ndio kabisa ni alkaline. Na ikiwa wewe unatakiwa uwe na pH ya alkalinity 7.35, jitahidi kwa kadri uwezavyo vyakula vyako unavyokula visiusumbue sana mfumo wako kung'ang'ana, kwa sababu mwili wako una mfumo ambao ikiwa umekula vyakula ambavyo viko too acidic, Mwili wako utachukua utakachochukua, kama hata na madini unayotumia, madini katika chakula. Ndio maana saa zote tunasema chakula hiki kina vitamini, chakula hiki kina madini. Basi itachukua yale madini ya alkaline, yatatumbukiza huko ndani kwenye hiyo acidity ili kuneutralize, ili bado uendelee kurudi huku. Kwa ni mchakato lazima ufanyike kukurudisha huku. Basi na wewe jibebe, jibebe ule vyakula ambavyo ni alkaline ili visiusumbue sana mwili na kunyofoa madini haya ambayo madini mengine yako kwenye mifupa, madini mengine yako kwenye mfumo wa neva, yanabomolewa ili kupoesha ile acidity ambayo tunaweka. Hizi mboga za kondeni pamoja na majani ya miti na zile mboga viungo zote hazina lehemu. Kwa inakuwa ni kitu kizuri. Na kwa sababu ni mboga za kondeni, liangalie kwa namna hii. Ikiwa tumepewa kama zawadi, hata hivi leo ukiwa na tatizo la sukari, hizi mboga za kondeni zimekuwa ni tiba, zimesaidia. Ukiwa na shida zimekuwa zinasaidia ukiwa na pressure, zinasaidia damu yako ikiwa ni kidogo. Utashuhudia kwamba kuna watu wengine wanaambiwa kula majani ya tembele, chemsha majani ya tembele, kunywa juisi ya tembele, utakuta hivi vitu vinasaidia. Lakini utajikuta kwamba ukiwa na tatizo la sukari unaambiwa weka mamboga mengi na kachakula kidogo. Ukiwa na matatizo ya magonjwa ya moyo unaambiwa weka mamboga mengi. Mandugu zangu, tulipewa mboga kama baraka, inabidi tuziangalie kama upendo. Weka nyingi za kutosha. Lakini pointi ninayokuletea sasa, zingatia, tulipewa mboga katika ulimwengu usiokuwa na moto. Hiyo ndio inakuwa ni changamoto yetu kubwa. Hiyo ndio inakuwa ni mtihani wetu mkubwa. Tunapenda moto, na hizi mboga tunazipika mpaka zinabadilisha rangi, na huwa hatuzioni kama ni kitu cha maana. Tunafanya hivi, tunahakikisha tunaweka moto uliokolea, na tena tunaenda tunazikaanga. Kuna nyingine tunazichemsha kwanza, alafu ndo tuweke kitunguu, alafu tuzichome na mafuta, alafu tuweke nyanya, alafu tuweke kachumvi. Ngoja nikwambie, ile ni marehemu mboga na uzima umeshaondoka. Lakini kama zingalikuwa ni mbichi katika ubora wake, zina vitu vingi vya maana ambavyo vingekusaidia. Jaza kwenye libakuli lako, sahani kubwa, weka mamboga yale. Ngoja nikwambie, yanalika. Yanalika, jaribu leo. Mavitunguu haya, mavitu yote yanalika, na ukiyaweka kwa namna hiyo, yale mavitu yanakuwa ni mbaraka. Yako na tumafuta tuzuri, wanaita essential oils, ambazo hizi ni nzuri katika mifumo yako yote. Yana vitamini za kutosha, yana madini, nyuzi nyuzi, lakini pia yana kinga, phytonutrients. Hizi ni kemikali zinazoshughulika na ulinzi wa mwili wako. Sasa hiki kitu sio chakula kama dawa. Mara nyingi tuko hivi, unamshangaa mtu analetewa sahani kubwa ya wali, yuko hotelini, anawekewa labda na nyama kubwa, alafu anawekewa na kakitu kama kijiko cha chai, karangi pale pembeni. Hiki sio kitu cha kupendezesha sahani, ni kitu ya kukukinga na maradhi. Inakukinga macho yako yasipofuke, inakukinga ubongo wako, inakinga mifupa yako isichakae, inakinga moyo wako, inakinga damu, mfumo mzima wa damu, inakinga viungo vilivyoko ndani. Unapokula mboga katika uzuri wake ule tuliopewa, mboga za kondeni zinasaidia ini linafanya kazi vizuri. Yaani ngoja nikwambie, vitamini zilizoko ndani, ukiangalia B1, ukiangalia kwenye B3, ukaangalia kwenye folate, B9, ukaangalia kwenye B6 na vitamin E, na yale mavitamini yote tunaozungumzia, yale ni mavitu ya kukuinua, kwamba yale madude ambayo yangekuja kukushusha chini, yale madude ambayo yangekuja kuchukua uhai wako, yale madude ambayo yangekuja kukuchakaza, yale magonjwa yachakazayo mwili wakati yanakuja, unaposhughulika na vile vitu, ngoja nikwambie, yanakubeba, yanabeba kinga zako, yanasaidia moyo wako, yanaijaza damu yako, yanakuripea. Yale madude yanakukarabati, yale madude yanakuweka mahali vizuri, yale madude kumbe yanakuja kukuongezea maisha.
Jaza kwenye sahani, jaza. Majani haya yanalika. Ndio maana sasa unakuta hata wale watengeneza chips wanachakata chakata Chinese, anaweka na kitunguu, anaweka na carrot. Ukichukua chips anakuwekea kadogo. Jaza sahani lako sasa, kwa sababu ni kitu kizuri. Jaza sahani, badala ya sahani iliyojaa wali, jaza sahani iliyojaa kinga, kwa sababu ndicho kitu mwili unapotaka. Kuna kitu kinaitwa enzyme. Enzyme ni vichocheo. Unapopika vichocheo vile vinapotea. Vile vichocheo vinaishi katika ulimwengu usio na moto. Ni hivi, ukiweka moto ikawa ni joto kidogo tu kuliko joto la mwili wako. Joto la mwili wako 37 au 36.9. Ikizidi kidogo tu ikiwa 40, kichocheo kile kinakufa. Vile vichocheo viko kwenye mimea. Na vile kama vinavyoitwa vichocheo, enzyme, ndivyo vinavyofanya mambo fulani yafanyike, kazi fulani zifanyike. Wale ni wapiga tarumbeta, wale ndio wanaotuma, wale ndio wanaotuma signal, wale ndio wanaowasha taa, wale wanaweka switch, wale ndio wanaosababisha mavitu yanafanyika, mahomoni yanatengenezwa, yale wanatuma signals. Kwa hiyo nikwambie, yale masignal yakiwa hayapo, ni sawa na wewe kwenda kwenye nyumba ya mtu, hakuna mahali pa kugongea kengele, na huko tu, na utakuta kengele haitagongwa kwa sababu mgonga kengele hakuna na kengele hakuna. Zile ndizo kengele. Zinapokuwa zipo, mifumo inafanya kazi vizuri. Zikiwa hazipo, sasa zile zinaishi kwenye mboga mbichi. Unapopika zile zikiondoka, ngoja nikwambie, tunahafifisha mifumo ya miili yetu. Tunaziita kachumbari, basi tuzile hizo kachumbari. Mifumo ndani ya mwili bila enzyme ni kuharakisha kifo. Kumbuka tumepewa katika ulimwengu wa kifo. Mkutano wa kwanza Mungu anafanya na mwanadamu baada ya anguko. Mkutano wa kwanza, mtakula mboga za kondeni. Madini ya potassium, calcium, madini ya chuma, zinc na kopa. Haya madini yote yanatusaidia, na ndiyo maana vitu vyote hivi vilivyoko kwenye mboga vinatusaidia sisi katika kila kitu, hata kuotesha nywele. Yaani unakuta tunapata mvi kabla ya wakati, tunaziita mvi za ukoo. Jumanne ni siku yako. Tumesema Jumanne na tutaitengeneza hapa, na wewe jiandae. Remedy zitatengenezwa hapa na wewe utachukua ya kwako. Utaitumia, lakini kila siku utakuwa unakuja angalau uripoti. Wale watakaotaka wanaweza wakaja wakaandikisha majina yao, haijalishi wako 10. Kila siku tu atapakwa. Tunataka tuwaone baada ya siku 3 wakoje. Ile kitu inafuta. Kwa nini? Kwa sababu ile ni mapungufu, basi mpatie anachotaka. Kiwanda kinaanza kutengeneza rangi. Na ndio maana kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na kitu hapa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na kitchen kit. Ile kitchen kit itatusaidia kudemonstrate. Sasa hivi tunaongea kwa maneno, lakini tutakuwa na kitchen kit inaandaliwa. Ile itakapokuja itatusaidia kwamba hivi vitu tuvifanye tukiwa tunavionyesha hadharani. Mpango wa Mungu sio kwamba ningeweza kuvifanya kwa siri na ukaja ukanilipa tu, lakini sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mtakula mboga za kondeni. Ina maana basi mpango wa Mungu tungepaka hizo, tuachane na kemikali. Tunaficha mvi kwa kemiko, zinatukata nywele, zinatuletea masaratani, ni vitu ambavyo si vizuri na salama katika afya zetu. Lakini kumbe kuna vitu vya asili alivyotupatia Mungu. Hebu fikiria Mungu anavyotuangalia. Anatuangalia jinsi tulivyo. Tunatembea, tunahangaika, tunaugua. Anasema light kama watu wangu wangelitii, light kama watu wangu wangelitii, light kama watu wangu wangelitii, light kama watu wangu wangelitii.